Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Ile kumi sana, back to the business. Karibu sana uweze kupokea taarifa zote ambazo tayari tumeweza kuzikusanya na kwambia ni kwa ajili yako, na kisha umesubscribe. Baada ya hapo utakuwa unazipokea bila wasiwasi wa aina yote. Kama tayari, endelea kuwa sehemu ya familia. Niseme shukrani sana kwa wote ambao tayari mmesubscribe, kwa sababu mmetengeneza ile familia ambayo ni kubwa zaidi, na nasema heshima kubwa kwenu. Mimi naitwa Kevin Novot, karibu sana. Kocha mkuu wa Young Dar es Salaam Africans Mkongomani Mwinyi Zahera ameamua kuvunja ukimya baadhi ya kauli ambazo zilikuwepo baada ya kusema kwamba mchezaji yeyote ambaye anataka kuondoka ndani ya kikosi hicho ni ruksa moja kwa moja bila kumzuia na hakuna zuizi lolote lile. Kwa sasa kumekuwa na tetesi za mastaa kibao wa timu hiyo kujishushia ama kujihakikishia kwamba wana timu nyingine wanazotaka kwenda kama Ibrahim Ajibu, Kelvin Patrick Yondani, Papy Kabamba Tshishimbi ambao wameripotiwa kutakiwa na Simba Sports Club. Sasa kutokana na tetesi hizo, kocha Mwinyi Zahera amesema kuwa haogopi kusikia mchezaji fulani anaondoka kwenye kikosi chake, kwa sababu kuna wakati wachezaji hao ambako wanatajwa kuondoka wanakuwa hawapo kwenye timu na bado wamekuwa wakipata matokeo. Kocha huyo amesema kuwa amekuwa akipigwa simu na mashabiki wa timu hiyo ambako amekuwa wakihoji kwa kuwa wamekuwa wakisikia wachezaji Tshishimbi, Faisal Salum Toto na Yondan, lakini yeye amekuwa akiwaambia wasijali ambalo yatakwenda sawa na hata wataondoka, na wakitaka waondoke pia hakuna kitakachoharibika, kwani amejipanga sawa sawa. Zahera aliongeza kuwa tayari ameshawaambia viongozi wa timu hiyo kuwa hawapasi kutetemeka wala kuwa na hofu tu kisa mchezaji fulani anaondoka klabuni hapo, kwani kuna baadhi ya mechi wamekuwa wakishinda bila wachezaji hao. Ananukuliwa akisema hakuna mchezaji yeyote anayeweza kuzuiwa kuondoka ndani ya Young Dar es Salaam Africans na timu ikayumba, hivyo halipo wazi na anaweka wazi ni hawaniogopeshi na kwa mchezaji yeyote ambaye anataka kuondoka ndani ya klabu ruksa kwenda, na Young Dar es Salaam Africans itabaki kuwa bora milele, kama ambavyo amezungumza. Nimejipanga kuhakikisha namaliza usajili wa wachezaji wangu mbele ya Mei 15 mwaka huu kabla ya Juni mosi ambako itakuwa na majukumu ya timu ya taifa DR Congo huku Ulaya na mengine mbalimbali. Haya anazungumza Mwinyi Zahera Papa kuhusiana na kile ambacho mengine yanaendelea kuhusiana na kikosi hicho cha Young Dar es Salaam Africans, ikiwemo baadhi ya wachezaji kuhitajika. Kwa hiyo ameweza kuwaweka pembeni na kusema kwamba si muhimu kama ilivyo Young Dar es Salaam Africans. Kwa hiyo mchezaji hawezi kuzidi ama kuizidi timu siku zote. Hayo ndio anazungumza Mwinyi Zahera Papa kutokea Kongo. Yote kwa yote, unaweza ukaacha maoni yako kuhusiana na taarifa hii. Baada ya hapo mzuka pia ukaja zaidi, kwa sababu kile ambacho wewe utakiandika kuhusiana na taarifa hii moja kwa moja. Kisha una subscribe, kisha unakaribisha pia wengine kuweza kusubscribe ili kuwa familia kubwa zaidi. Na niseme heshima kubwa zaidi kwa wewe ambaye tayari umefanya hivyo, mkaribishe na mwenzako uweze kutengeneza familia moja nzuri zaidi kwa ajili ya kuwa sehemu moja na kutengeneza kile ambacho ni sahihi kama familia ya Dream Online TV. Mimi naitwa Kevin Novot ni Instagram, Facebook pamoja na Twitter, chekiana hivyo afu fresh zaidi. Unaweza kutufollow pia Dream Online TV on Instagram, ukaandika Dream Online TV afu ukawa sehemu pia kupata updates zote kibao kutokea Bongo na nje ya Bongo pia. Kumbuka hii ni miongoni mwa taarifa ambayo pia ilitikisa kutokana na kile ambacho alikizungumza Mwinyi Zahera, akionekana kutokuogopa ama kuhofia kuondoka kwa wachezaji hao muhimu kutoka klabu ya Young Dar es Salaam Africans. Tusubiri yepi ambayo yatatokea kutokana na haya yote ambayo yanaendelea.